Watu sita wamekamatwa katika kata Kwamagome wilayani Handeni mkoani Tanga,watatu wakituhumiwa kwa makosa ya ujambazi na wengine watatu kwa kushirikiana na watuhumiwa hao wa ujambazi waliopora maeneo mbalimbali katika kata hiyo. Akizungumza kwenye kikao na wananchi wa kata Kwamagome, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni na diwani wa eneo hilo Mussa Mkombati amewataka wananchi kupiga kura kuwafichua wahalifu na wale wanaoshirikiana nao ili kukomesha tabia kama hizo.
Ikiwapendeza, ni vema mkapiga kura za kufichua wahalifu walioko kwenye eneo hili ambao wanawafadhili majambazi wale, ili mwisho wa siku mtandao huu wa ujambazi ukome na ufike huo umefika mwisho. Kinyume na hapo, wale wamekamatwa wako ndani. Sasa niwaombe sana, jambo hili naliacha mikononi mwenu. Tutafutieni, fichueni, pigeni kura zile za wazi, iteni mkutano mkubwa. Lakini sasa niwaombe bodaboda, usikubali kubeba mtu ambaye humfahamu ana kazi gani, anafanya tukio gani.
Mwenyekiti serikali ya mtaa Mbamba Sita Kitabala amesema kuwa shida iliyopo ni mabalozi wa nyumba kumi wanakaidi kuchukua taarifa za wageni waliopo kwenye maeneo yao na kuzipeleka ofisi za serikali za mitaa na kata ili wahusika waweze kutambuliwa.
Shida iliyopo labda kwanza ni elimu pia baadhi ya mabalozi wetu, kwa sababu balozi unampa taarifa kwamba mgeni anapofika labda kwenye eneo lako husika, hakikisha mgeni huyo anaporipoti kwako, lakini pia uweze kumfikisha kwenye ofisi ya serikali ya mtaa. Lakini hatima yake inayotokea unakuta balozi huyo huyo baada ya yeye kumtambua inakuwa inaishia pale pale pasipo kumleta wapi ofisini kwa ajili ya kumsajili.
Aidha, kaimu mtendaji kata Kwamagome Hassan Kingazi amesema katika ofisi za serikali za mitaa yupo mtendaji, wenye viti na wajumbe. Wote hao wanatakiwa kufuatilia watu na atakayebainika kuzembea akikutwa na watu ambao hawakutambuliwa atachukuliwa hatua za kisheria.
Utaratibu wetu tulioweka ni kwamba kwenye serikali ya mtaa kuna mwenyekiti, kuna wajumbe, kuna mtendaji. Kwa hiyo inatakiwa hakikishe kila mtu ambaye anaingia kuna ile rejista, mtu anaandika majina yake matatu, anakotokea ni wapi, ndugu zake ni wakina nani, anaandika namba za simu, ili sasa hata ikitokea tatizo siku inajulikana kwamba huyu mtu ni wa wapi, tutawasiliana na nani. Maana wale wote ambao watatekeleza, wale tukibaini kwenye mtaa kuna wageni wameingia hawajulikani, watachukuliwa hatua stahiki za kisheria.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamesema elimu zaidi inahitajika katika utoaji taarifa za watu wanaoingia kwenye makazi yao, kwani kuna baadhi ya wananchi wanaingiza wageni kimya kimya kwa manufaa yao binafsi.
Serikali cha kufanya tusaidie, kama mfano kwenye taasisi lakini kwenye misikiti kama hivyo, lakini kwenye nyumba za wageni wapitie mule, wawape elimu kwamba anayekuja ajiandikishe. Lakini pia kwenye taasisi zetu tuseme kwenye madhehebu ya dini pia wapite watuhamasishe kwamba anayekuja msikitini au aidha kwenye nyumba zingine za ibada, basi atoe taarifa kwenye serikali husika ambayo iko karibu naye, ili baadaye likitokea basi ajulikane.
Kata Kwamagome ni moja ya kata yenye matukio makubwa ya kiharifu na chanzo kikubwa kinatajwa ni mwingiliano wa wananchi wengi, wageni wanaoingia katika kutafuta ardhi na kuanzisha mashamba mapya. Kutoka hapa maeneo ya Kwaluala, kata Kwamagome, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.